Kama shwari,
Ama nionapo shida,
kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama
rohoni mwangu,
ni salama rohoni mwangu.
ingawa shetani ananitesa,
Nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge.
Mtazamaji wangu, ninakusalimu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine ambao Mungu wetu ametupa tukutane pamoja na ili tuweze kusikia neno lake siku nyingine, kwa sababu kila siku Mungu huwa na neno letu, na ni vizuri kufahamu kama jinsi tunafahamu katika neno ya kwamba neno la Mungu ni Mungu yeye mwenyewe, na Mungu anapotunenea katika neno lake tunafahamu mawazo yake. Nataka kuingia katika neno la Bwana, lakini kabla lile ningependa kwanza niombe ili tuweze kuanza pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, pokea utukufu na heshima kwa sababu ya siku nyingine jipya umetupa. Asante kwa sababu ya neno ambalo Bwana umetupa pamoja na anayelisikiza. Jehova, na ili Mungu tuweze kuelewa mapenzi yako siku ya leo. Tunapolisoma Bwana na tunapolitafsiri, Mungu wetu na Baba wetu, naomba kwamba utupe roho ya kuelewa katika jina la Yesu. Ni asanti kwa maana wewe ni Mungu na unatupenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo waomba na tukuamini. Amen. Kwa hivyo msikilizaji wangu na wewe unayenitazama, siku ya leo nataka kunena kuhusu maombi. I need to speak about prayer. Na ni vizuri sana na ninaelewa ya kwamba kwa njia moja ama nyingine umewahi hubiriwa kuhusu maombi. Najua kwa njia moja ama nyingine umewahi soma pia kuhusu maombi. Nataka kuamini ya kwamba pia lile ni jambo ambalo wewe mwenyewe unalitenda. Kuna mtu anaitwa Martin Luther, mwandishi wa vitabu, na siku moja katika uandishi wake akasema kwamba to be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. Namaanisha kama jinsi ilivyo muhimu katika uhai wetu kuwa na pumzi inayotufanya kwamba tuishi. Akasema kwamba iwepo mtu hawezi ishi bila pumzi, naye Mkristo hawezi ishi bila maombi. Na nikitazama ninaona kwamba pumzi tunayo ndani yetu ndio inayotufanya kwamba tukaishi, naye Mkristo hawezi ishi bila maombi. Na siku ya leo Mungu anapotufunza kuhusu maombi ama tunapojifunza kuhusu maombi, ni vizuri tuelewe ya kwamba hii ni mojawapo wa zile vitu tunasemanga discipline ambayo Mkristo anafaa kuwa nayo ama anafaa kuwa anaitenda kwa siku moja na siku nyingine. Katika Biblia kuna maandiko ambayo Paulo aliwaandikia wa kanisa la Wathesalonike mlango wa 5 laini ya 16 mpaka laini ya 17, na akawaambia kwamba furahieni. Laini ya 17 akawaambia kwamba ni vizuri kuomba na kuomba kila siku. Wapendwa, ni vizuri kuomba katika kila siku. Katika maombi tunaweza kufahamu jinsi Mungu anavyotaka na maisha yetu. Katika maombi tunamuelewa Mungu jinsi anavyosema kutuhusu, na kupitia maombi tuna ushirika mwema na Mungu wetu. Neno ambalo ningependa tuweze kulisoma siku ya leo tunapojifunza kuhusu maombi ni kutoka kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 15 laini ya 22 mpaka 26. Kitabu cha Kutoka ni kitabu ambacho ni mzuri sana. Ni kitabu ambacho kina historia kuhusu wana wa Israeli, jinsi walivyokuwa katika nchi ya utumwa, jinsi Mungu alivyotuma Musa kwa Firauni aende akawatoe katika nchi ya utumwa, na hadithi ile mpaka inaenda kuhusu Kitabu kile kinanena kuhusu safari yao katika janga mpaka wakati ambapo waliingia katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo ni ya ahadi. Na kwa hivyo tunaposoma kitabu hiki ni historia ya wana wa Israeli. Ningependa kwanza tusome mlango ule wa 15 laini ya 22, nasema hivi: Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa janga la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali paitwapo Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake liliitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Na naye akamlilia Bwana. Bwana akamuonyesha mti, naye akaitia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akiwaoja huko, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega sikio usikie maagizo yake na kuyashika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yote yaliyoitwa wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Hili ni neno la Mungu ambalo linatuonyesha kwamba siku moja hawa wana wa Israeli wakiwa jangwani, Biblia inasema kwamba wakiwa katika safari wakafika mahali ambapo panaitwa Mara. Na wakati ule walikuwa wametembea kwa siku 3, na kwa hivyo inamaanisha kwamba hawa wapendwa walikuwa na kiu, maana hawakuwa wamepata mahali ambapo wanaweza kunywa maji kwa hizo siku 3. Na Biblia inasema kwamba walipofika Mara wakapata maji, lakini hawangeweza kunywa yale maji kwa sababu yale maji yalikuwa machungu. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba wakanung'unikia Musa, wakamwambia kwamba tutakunywa nini? Lakini Musa waliponung'unika kwa Musa, Musa naye akageuka kwa Mungu na akamlilia Mungu. Naye Biblia inasema kwamba Mungu akamwonyesha Musa mti. Musa akachukua yule mti na akaweka kwa yale maji. Na alipoweka kwa yale maji, maji yakabadilika yakawa matamu. Na siku ya leo hili ndilo neno ambalo nataka tujifunze nalo tunapojifunza kuhusu maombi. Tukitazama pale tunaona wana wa Israeli wananung'unika kwa sababu yale maji na wananung'unika kwa Musa. Naye Musa ako na mahali pengine ambapo anatazama. Wananung'unika kwa Musa ili hali Musa hana haki, hana uwezo wa kubadilisha yale maji. Lakini Musa ako na siri moja, anajua kuna yule ambaye anaweza badilisha yale maji na yaweze kuwa matamu. Na kwa hivyo tunaona kwamba Musa wakati waliponung'unika alitazama kwa Mungu na akamlilia. Inamaanisha kwamba Musa akamuomba Mungu kwa sababu ya maji yale ambayo ni ya Mara. Na siku ya leo tunapojifunza kuhusu maombi, ningependa tuone kwamba Musa aliongea na Mungu. There was a communication, ama palikuwa na kuongea kwa mmoja na mwingine. Maana Musa alipomuita Mungu, Mungu hakunyamaza, lakini alijibu. Na alipojibu akaonyesha Musa kijiti alichokiweka kwa maji na maji yakawa matamu. Na kwa hivyo tunaweza sema kwamba maombi ni kunena kwa mmoja na mwingine. Tunaona Musa akinena pamoja na Mungu na Mungu anajibu. Na ningependa tuelewe ya kwamba tunapoomba kuna Mungu ambaye huwa anasikia maombi yetu na kuna Mungu ambaye huwa anajibu maombi yetu. Na wapendwa, tunapojifunza kuhusu maombi siku ya leo, ningependa tujiulize kwamba kwa nini huwa tunaomba? Mpendwa, sijui kama katika maisha yako huwa unaomba. Kwa nini huwa unaomba?
Ningependa tujifunze mambo matatu kwa nini huwa tunaomba. Jambo la kwanza, katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 laini ya 12, jambo la kwanza ni kwamba Yesu yeye mwenyewe alitufunza kuomba. Na tunajua kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa mwana aliyekuwa katika uungu, na alikuwa na uwezo wa kutenda mambo makubwa kama jinsi tulivyoona kwamba alikuwa anaponya, alikuwa anafukuza mapepo, lakini Yesu yeye mwenyewe alikuwa mtu wa kuomba. Na aliposa alipokuwa anatuacha anaacha mitume, aliwaambia kwamba mnapoomba na muombe hivi, akaonyesha kuomba. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 laini ya 12, tunaona ya kwamba tunaomba kwa sababu Yesu alitufunza kuomba. Jambo la pili ni kwamba Yesu yeye mwenyewe aliomba. Na tunaona ya kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa na uwezo wa kutenda mambo, lakini yeye mwenyewe hakutegemea ama hakujitegemea yeye mwenyewe, lakini alitegemea Baba Mungu. Na ndiposa kila siku yeye mwenyewe alikuwa mtu ambaye alienda katika hali ya kuomba. Na tukiangalia katika maandiko tunaona ya kwamba katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 laini ya 41 laini ya na mpaka 42, tunaona kwamba Yesu yeye mwenyewe aliomba alipokuwa anamfufua Lazaro. Na tunaona kwamba yeye mwenyewe aliomba. Na katika kitabu cha Marko mlango wa kwanza laini ya 35 tunaona ya kwamba Yesu yeye mwenyewe alienda mahali ambapo palijitenga ama mahali ambapo palikuwa separate. Alitoka kwenye kikundi ambacho alikuwa nacho cha mitume, lakini akaingia mahali pamoja na kupata nafasi ya kuomba. Na kwa hiyo iwapo Yesu aliomba na alikuwa mwana wa Mungu, ni vizuri pia nasi tuwe watu ambao ni waombaji. Na jambo la tatu ambalo linatufanya tuombe ni kwamba kupitia maombi tunaweza kuishi katika uhusiano mwema na Mungu. Na nikipenda nikupatie mfano mzuri wa mpendwa. Wakati ambapo umekaa na rafiki yako lakini hampati nafasi ya kukutana, mnaongea pamoja na mwingine, hamwezi elewana katika hali ya undani. Lakini unapopatana na rafiki yako leo, unapopatana naye siku ya kesho na kesho nyingine, katika hali ya kumwelewa, unamuelewa kwa undani. Na ukiangalia vizuri sana, marafiki ambao wanatembea pamoja wakati mwingine wako na tabia moja, lakini ni kwa sababu ya kwamba jinsi walivyotembea pamoja wakazoeana, wako na hali ambao wana tabia moja, wanachukua tabia moja na mwingine, unaona kwamba wanazifanya katika maisha yao. Mpendwa, wakati ambapo tumekuwa watu ambao ni waombaji, uhusiano wetu na Mungu unakuwa mwingi. Our relationship develops and na inakuwa kwamba ina undani wake ama iko na nguvu. Na ndiposa tunasema kwamba mtu ambaye huwa ni muombaji katika maisha yake ako na hali, ama yule mtu muombaji ako na wakati wa kuelewana vizuri na Mungu, ako na mambo ambayo Mungu anamfunza, ako na mambo ambayo anajifunza ya Mungu. Na mtu ambaye si muombaji hawezi elewa Mungu. Biblia inasema kwamba watu ambao Mungu anawapenda anawafunulia siri. Na jinsi ambayo tunaweza elewa siri za Baba wetu ni kupitia maombi. Haya mambo matatu ni muhimu sana, ya kwamba tunaomba kwa sababu Yesu alitufunza. Jambo la pili ni kwamba tunaomba kwa sababu Yesu yeye mwenyewe aliomba. Na jambo la tatu ni kwamba tunaomba kwa sababu ya uhusiano wetu, ushirika wetu na Mungu uweze kuwa thabiti. Mpendwa, mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15 laini ya 22 mpaka laini ya 26, kuna mambo manne ambayo tunayapata pale. Jambo la kwanza, Musa wakati wana wa Israeli waliponungunika ya kwamba hawana maji ya kunywa, tunaona kwamba Musa hakujisumbua yeye mwenyewe, hakuwa na wakati ambao wa kujitetea kwa wana wa Israeli awaambia kwamba hata mimi yale maji tuko na nyinyi na ndio nitakunywa na mambo kama hayo. Lakini jambo ambalo Musa alitenda, aliinama Na akanyenyekea on the higher authority. Inamaanisha yeye mwenyewe hata kama aliongoza wana wa Israeli, kuna mahali ambapo pengine alikuwa chini ya uongozi. Na katika maombi kuna mambo manne ambayo ni muhimu sana yanafaa kuonekana mahali pale, na tutajifunza kupitia yale maandiko. Na jambo la kwanza tunaona humility. Musa alinyenyekea, na aliponyenyekea kwa Mungu na akamuomba, akamwambia kwamba Mungu, hawa wana wa Israeli, watu ambao Mungu amenipatia niwaongoze, maji ambayo yako hapa ni machungu kwao, hawawezi kunywa. Na kwa hivyo Mungu akamjibu Musa. Tunaona Musa ya kwamba hakujipiga kifua, hakusema kwamba nina uwezo, hakusema ni nani, lakini alichokifanya, he acknowledged his dependence on God. Na ikamaanisha hivi, hakutaka kusema kwamba hawa watu wote ni mimi ninawaongoza, hakusema kwamba, hakutaka kujiinua, lakini alinyenyekea. Iwapo wewe ni mwombaji, ni vizuri kuonyeshana kwamba wewe ni mtu wa kunyenyekea. Jambo la pili ambalo tunajifunza kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu Musa, tunaona ya kwamba alikuwa mtu mwenye ushujaa. He had confidence. Ukiangalia, hakuwa na wakati wa kwenda kuangalia msaada mahali pengine, ya kwamba hii maji ni machungu, hawa wana wa Israeli hawana maji ya kunywa. Hapana, direct ama bila uoga alinena mbele za Mungu na akamwambia kwamba hawa watu hawawezi kunywa haya maji, wananungunika ya kwamba ni machungu. Na kwa hivyo tunaona Musa kwa ujasiri aliweza kumwendea Bwana na akamwambia kwamba haya maji ni machungu. Mungu akamjibu. Mpendwa, iwapo wewe ni muombaji, ni vizuri kuwa na ujasiri katika maombi, ama unapoomba ni vizuri kujua ya kwamba Mungu unayemuomba, ujasiri ulio nao ni kwamba atakujibu. Usiwe mtu muoga unapoomba, lakini kuwa mtu mwenye ushujaa unapoomba. Jambo ambalo ni la tatu, tunaona Musa kwamba aliponena mbele za Mungu alimwambia hitaji. Alimwambia hitaji kwamba haya maji ni machungu, hawa watu wananungunika kwamba haya maji ni machungu, na alikuwa tayari kupokea jawabu ambao tu angejibiwa. Inamaanisha wakati mwingine katika maisha yetu tunapoomba Mungu wetu, si lazima atupee kile ambacho tunahitaji sawa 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 na jinsi tulivyoomba. Anaweza kuambia kwamba ngojea, anaweza kuambia nitatenda vile kwa hivi sasa, anaweza kuambia pia sitatenda. Haya mambo matatu ama jibu tatu zaweza kuwa zinaweza fika kwetu tunapoomba, lakini tunaona ya kwamba Musa alinena mbele za Mungu akiwa amefungua moyo wake kwa usawa, akigojea kile ambacho Mungu atamwambia. Na wapendwa, tunapoomba ni vizuri kuwa kama Musa. Tusiende mbele za Mungu tukimwambia hii maji ni matamu, hii maji ni machungu, tupe maji matamu. Tusimwambie kwamba Mungu tunahitaji hivi, hatutaki jambo lingine, tunahitaji hivi. Hapana. Yesu siku moja alipofunza wanafunzi wake kuomba, aliwaambia kwamba kuna jinsi ya kuomba na kumwambia kwamba Bwana, may your will be done. Wapendwa, there is some time we need to depend with the will of God. Ni kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza kukosa kutupatia kile ambacho tunaomba, kwa sababu tukikipata katika maisha yetu chaweza kuwa si cha muhimu kwetu, chaweza pia kutuharibu katika maisha yetu. Mungu anaweza tuambia kwamba ametupea, na anapotupea tunajua kwamba Mungu ametupa kwa sababu ameona kwamba chafaa. Na ndiposa tunapoomba ni vizuri kufungua moyo na kujua ya kwamba we can receive any answer from God. Na jambo la nne, kuomba ni kazi. Mpendwa, kuomba ni kazi. Inatumia kazi ya wakati wako wewe mwenyewe unajitoa. Haya mambo manne ni vizuri mtu mpendwa kufahamu ya kwamba unapoomba ni vizuri kuwa mtu mnyenyekevu, ni vizuri kuwa mtu mwenye jasiri na kujua ya kwamba ni vizuri kuwa tunategemea jawabu lolote kutoka kwa Mungu. Na jambo la nne ni kwamba maombi ni kazi. Wapendwa, the method of prayer.
Ukisoma katika kitabu cha Methali, the book of Psalms chapter 1 verse 3, kuna neno ambalo limetumiwa pale about meditation. Wakati mwingine katika maisha yetu tunapoomba, hiyo ni njia moja ya kuomba. It's one of the method of prayer. Wakati ambapo unaamua ya kwamba I won't utter any word, sitatamka neno lolote, lakini tu nitakaa na niombe Mungu kwa kutoka kule ndani ya roho yangu, ninene kwa Mungu, nimjulishe mahitaji yangu, nimshukuru Mungu kutoka ndani ya moyo wangu bila kunena neno, kwa sababu wakati ule ni wakati ambapo unaketi unanena mbele za Mungu na kunyamaza, lakini kule ndani ya roho yako una hali ya kumwomba Mungu. By then unapoomba jambo lile, mawazo yako na roho yako iko pamoja, ikiwa imeelekezwa kwa Mungu na ukimjulisha mahitaji yako. Kwa hivyo one of the method ya kuomba is through meditation. And number two, another method of prayer is vocal prayer, whereby tunatamka maneno tukimwambia kwamba Bwana, tunataka hivi, tunasema. Kwa hivyo by then in vocal prayer we use words. Kwa hii ingine tumesema tunanyamaza, lakini tunamshukuru Mungu. Tunanena maneno kutoka ndani ya roho yetu, lakini hatuyasemi na mdomo wetu. Lakini kwa vocal prayer tunanena maneno kutoka ndani ya roho ya midomo yetu. Tunanena maneno ambayo yanasikika. That is the vocal prayer. Na Mungu anasikia haya maombi yetu yote. Na ni kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwa katika njia, na tukiwa njiani tunazidi kuomba. Tukiwa njiani kuna yale ambao tunazungumza na Mungu. Hiyo pia ni njia ambayo Mungu anasikia maombi yetu. Na ningependa pia tuangalie type of prayers, kwa sababu kuna maombi ya aina nyingi, lakini ningependa tuangalie maombi aina nne. Na jambo la kwanza ama one type of prayer ni a prayer of adoration. Wakati ambapo tunahesabu yale Mungu ambayo ametutendea, tunasema kwamba leo sitaambia Mungu kwa sababu ya mahitaji yangu, lakini nataka kunyamaza ni hesabu yale ambayo Mungu amenitendea. There is a prayer of adoration. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 34 utapata kuna ombi ambalo la kumtukuza Mungu kwa sababu ya matendo yake. There is a prayer, another type of prayer tunasema kwamba it's a prayer of thanksgiving. And a prayer of thanksgiving, tunakaa mbele za Mungu na tunahesabu uaminifu wake. Tunahesabu uaminifu wake. Tunahesabu jinsi ametutendea. Na kwa hivyo ni njia moja pia ya kuomba. Na ukumbuke ya kwamba hatumwambii Mungu mahitaji yetu, lakini tumesimama tumshukuru kwa sababu ya mahitaji ambayo ametutendea, yale ambayo Mungu ametimiza wakati tulipoomba. Na jambo la tatu ama ombi la tatu ama another type of prayer ni ombi ambalo la kutubu. Wakati ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 30 wa 51, tunaona mtumishi wa Mungu Daudi akisimama mbele za Mungu na anatubu makosa yake yote. Anayanena maneno kutoka kilindini cha moyo wake. Ni kwa sababu amegundua ya kwamba amemwasi Mungu. Kwa hivyo pia ombi ambalo ni la kutubu pia ni ombi ambalo tunafaa kuliomba katika maisha yetu. Na ombi la nne, ombi ambalo tunasema ni a prayer of petition, wakati tunajulisha Mungu mahitaji yetu. Tuliona Musa akinena na Mungu akimwambia kwamba hao watu ambao ulinipatia niongoze hawana maji, maji wanayoyakunywa ni machungu. Na tunaona Musa alikuwa na hili hitaji alilolipeleka mbele za Bwana. Mpendo, wakati tunapoomba ombi kama hili, tunamjulisha Mungu mahitaji yetu. Na kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kuwa mtu mwombaji katika maisha yako, na ni kwamba Mungu ako tayari kusikiza ombi lako. Mungu amelitega sikio lake asikie kilio chako. Mungu amelitega sikio lake asikie hitaji lako.
Na wewe mpendwa, atazidi kutenda lile jambo ambalo umeliomba. Kuna mtu mwingine katika uandishi wa vitabu tunamjua kwamba anaitwa Joyce Meyer. Joyce Meyer ninampenda sana. Na Joyce Meyer ni mtumishi wa Mungu na pia an author, mwandishi wa vitabu. Alisema hivi kuhusu maombi: prayer is simply talking to God like a friend. Unaponena mbele za Mungu, usiende kwamba unaenda kwa mtu mgeni. Hapana, tulisema kwamba kuomba ni kunena kwa mmoja na mwingine. Joyce Meyer alipokuwa anaandika akasema kwamba kuomba, unafaa kuomba kama unanena na rafiki yako. Akasema, and we should be easily, this should be an easy thing that we do each day. Akasema kwamba na hili ni jambo ambalo tunafaa kulitenda katika siku zetu, kwa sababu ni jambo ambalo lina urahisi. Akasema kwamba kuomba si gumu, hapana, kwa sababu ni rafiki yako unayemjua, unampelekea hitaji lako. Na unapokuelezea hitaji lako si kazi gumu, ni kufungua roho. Na yale mambo ambayo tumeyasoma siku ya leo, unapoitimiza lazima uone jibu ya maombi yako. Mpendwa, kutoka siku ya leo kuwa muombaji. Fanya hili jambo ambalo Joyce Meyer anatuambia kwamba it is simple thing, na anasema kwamba unapoomba ni kama unanena na rafiki yako. Mpendwa, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunajuana na Mungu, tunaponena mbele zake, sisi si wageni, sisi ni marafiki. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 15, we are friends, we are not stranger. Tunapomnenea Mungu wetu mahitaji yetu, sisi ni marafiki wake. Anatusikiza kwa sababu ya urafiki tulio nao. Kwa hivyo mpendwa, kama vile hauwezi ishi ukikosa pumzi, mpendwa, hauwezi ishi katika maisha ya Ukristo ukiwa hauna maombi. Kwa hivyo kutoka siku ya leo kuwa muombaji. Mungu akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu siku ya leo Bwana umetufunza kuhusu maombi. Na tumesoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 ya kwamba tunafaa kuomba katika kila siku. Tunaomba kwamba Mungu tusaidie hili jambo tukalitende kila siku, na ili uhusiano wetu na wewe Bwana ukazidi kuwa mwema. Tunakushukuru. Asante kwa sababu ya huyu anayenisikiza na yule ambaye ananitazama. Bwana, ninaomba kwamba ukamjibu maombi yake, yale ambayo Mungu ameiweka mbele zako, ukamtendee sawasawa na jinsi ameomba. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na tukuamini. Mungu na